Shabiki wa timu gani hapa Tanzania?
Mimi ni mshabiki wa Simba sana.
Simba Sports Club.
Kabisa.
Inakupa raha?
Sana. Hata ishuke daraja inanipa raha.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kwa Simba Sports Club?
Kwamba tu mimi niliipenda Simba ya kuanzia 2005 mpaka sasa hivi. Enzi Simba wanaboronga, wanakuwa wazuri, niko nao. Na kitu kingine inayenipa nipende Simba sana ni utumwa wa Ahmed Ally. Hamna Sana sana sana.
Ahmed Ally anavyopambana.
Wewe mwenyewe hata nikimuona wallahi nina zawadi yake. Sana.
Una kitu gani cha kumwambia?
Namwambia tu asivunje moyo, apambane, Mungu ndo amemweka na Mungu ndo anamtoa, apambane na jasho lako, kuna siku tu watamuona yuko zaidi na hapo.
Ukiacha na hivi ambavyo umezungumza, kitu gani kingine ambacho kinakuvutia sana ukimwangalia msemaji wa timu Ahmed Ally?
Ni furaha yake, utumwa wake anapojipambania timu yake, kazi yake anapoifanya vizuri, ndio inanipa raha sana. Sana.
Ahmed Ally ni mtu wa misemo mingi sana. Msemo upi unaupenda?
Ni kichoko tu anapocheka, anawakera wengi sana.
Vile anapocheka.
Anapocheka tu. Kuna mwingine anaweza kusema anacheka kwa furahi, lakini watu wengine wananuna kama wapinzani wetu.
Anachekaje?
Watanuna na ile kero zake.
Naona anavyocheka.
Kabisa.
Unaweza kumuigizia anavyocheka?
Sijui rafiki. Sijui jamani, ila jamani, Mungu tu amsaidie, anapambana.
Sawa, tuje kuzungumzia wachezaji wa Simba Sports Club.
Yeah.
Ni wachezaji gani ambao ukiwaangalia unasema hawa kwangu mimi na wakubali sana?
Ni kwamba namkubali Shomari Kapombe, na mkubali Kibabage, Chama.
Ingizo jipya hilo.
Ya, namkubali sana Kagoma, Ino Loemba, nani Oura na yule Msenegali anaitwa nani? Msenegali.
Segai.
Ya. Wanawakubali sana. Hata Sele Mwalimu akipewa muda mbona ni mtu mzuri sana.
Kwa kutaja hawa wachezaji tu wa Simba Sports Club unaweza ukajua Emmanuel ni shabiki wa namna gani. Yaani kiufupi huyu bwana wachezaji anawajua na boli analijua. Sasa pale Simba wewe kwa kuangalia angalia pale kitu gani kiongezeke ili mrudi kwenye ubora wenu?
Ni kwamba tu pale Simba wamuongeze beki wa kulia wa kumsaidia Shomari Kapombe, kiungo mkabaji wa kumsaidia Kagoma na yule Kante na mshambuliaji. Basi watatu tu.
Unahisi nafasi hizo wakiletwa hapo kila kitu kitakwenda vizuri?
Ni sawa, itaenda vizuri, na kikubwa wamtafute mkabaji wa hapa hapa ndani. Kuna mchezaji Mzawa.
Mzawa.
Kuna mchezaji niliyomsikia tetesi tetesi anaitwa Kulandala.
Kulandana Abdallah.
Abdallah Kulandala alikuwa
Yuko Mbeya City sasa hivi yule.
Alikuwa nani? Alikuwa kule Manyara na timu gani ya Manyara?
Fountain Gate FC.
Gate.
Sasa hivi wameshahamia hao nani Arusha.
Ya. Yule dogo tukimpata aise tutaenda Sana sana sana.
Mtu sana yule. Natamani siku moja muone Abdallah Kulandana ndani ya Simba.
Na Kagoma. Pale mbele yao Chama, kulia Loemba, kushoto Mpanzu.
Emmanuel, baada ya kumuona Chama kurejea ndani ya Msimbazi ulijisikiaje?
Nilifurahi sana. Hata wengi sasa hivi wa Simba wameshaona Simba yao imerudi. Imerudi. Na nakwambia msimu huu tunachukua ubingwa
wa ligi kuu.
Wa ligi kuu.
Sasa mbona mtani wako na gari liko vile yani linawaka kila siku?
Hata kama haja na gari jipya hawezi kutoboa. Msimu huu.
Yanga atafanyaje?
Hata haja na gari jipya hawezi kutoboa. Kabisa.
Wala huna hofu naye?
Sina hofu na Yanga.
Sasa mbona kama robo finali anaenda hivi afu nyinyi mshaaga?
Uchawi tu rafiki yangu, uchawi tu.
Ila mpira?
Mpira hamna kitu. Kwa hiyo mama, wakimtoa Pacome pale atakayecheza pale ni nani? Pacome tu.
Kwa Yanga nzima ni Pacome tu wewe.
Pacome tu.
Waliobaki?
We angalia, fuatilia mpira wa Yanga. Siku Pacome anakaa benchi, Yanga anatoka sare. Akikaa benchi Yanga anatoka sare.
Kwa hiyo ubora wa Yanga unatokana na Pacome Zouzoua.
Pacome na golikipa basi.
Diarra.
Diarra.
Waliobaki?
Wao waliobaki tu wako kama nani, kama Pamba Jiji tu.
Mbona Pamba Jiji? Ya Francis Baraza.
Huyo huyo.
Kocha boli yule ujue.
Sana, lakini hamshindi bare huyo wa kwetu wa Simba.
Wewe unakwenda uwanjani kufuatilia Simba anapokuwa anacheza?
Kabisa, nawafuatiliaga sana.
Mara mwisho ulienda lini?
Mara ya mwisho nilienda wakati wanacheza na JKT.
Ikawaje?
Mamangu nilifurahi sana. Sana. Wewe mwenyewe nilikuona.
Uliniona?
Kabisa.
Mbona hukuja kunisalimia?
Sijaja kwa sababu baada hatujaonana na mshikaji wangu Laseko.
Yaani ile Simba jioni wanamtwanga JKT 2-1 ilikuwa eh?
2-1.
Samuyo kule.
Nilikuwepo. Kabisa.
Basi ukiniona sasa hivi unanisalimia rafiki yangu.
Siku zingine navaaga jezi zile jezi za Simba.
Wewe huwa unavaa jezi ya Simba?
Yeah.
Wewe ndivyo uwanjani?
Siendi hivi. Si Wananiambia eti una sime, sasa sime siwezi toa.
Kwa nini?
Nafutu. Nafutu niache nyumbani nivae nguo zangu za Kiswahili nitembee uwanjani. Yeah.
Bana sawa, kumwambia Chuga, maana Chuga huyu nina kazi naye.
Kweli ninachomwambia ndugu yangu, kazi anayefanya apambanie. Kweli ameshakuwa mtu maarufu sasa hivi kabisa. Hapa tunaonana kila siku. Tunapiga story hapa na ni kazi zake inatembea vizuri. Apambane. Si wenyewe tunapambana, hatukai na Mungu anatusaidia.
Umesikia maneno ya Emmanuel na una kitu gani cha kumwambia?
Bana, maneno mimi nimeyasikia zaidi, niseme tu kwanza nakushukuru brother. Afu mimi sikutegemea kwamba unaweza kufanya interview safi kama hivyo. Yaani sikutegemea. Wewe ni gentleman bro, unajielewa. Unajielewa, nikisema unajielewa inatosha, maana nikianza kufafanua hatutayamaliza. Lakini pia nikuahidi kwamba mawazo yako mimi nitafanyia kazi. Kama unavyoona begi langu mpaka sasa sijalishusha. Kwa hiyo nitazidi kupambana, nitazidi kukaza. Sababu si pia tuna ndoto. Nikisema nina ndoto nitakuwa nakosea, tuna ndoto wote.
Kabisa.
Kwa hiyo natamani na mimi siku moja nifike mahali fulani, maisha yabadilike. Ili maisha yabadilike lazima mimi nionyeshe kitu gani ambacho nakihitaji. So it must ni focus na kazi yangu ambayo naifanya. I know one day one time sio lazima watu fulani wakaniona, bali nitatokea hata watu baki wakaniona. Sio kama si ndio eh? Yo, kama alivyoniona madam ama alivyotuona madam, hivyo ndo maisha yatabadilika. Pia wewe ni kuase bra zangu, pambana. Lakini katika kupambana kwako kote, unajua wewe ni mrefu. Wanawake wazuri wanapenda wanaume warefu. Tafuta mama iliyonyooka, mama iliyoenda shule. Yani mtoto ambaye kama Jeni hivi, mtoto ambaye unakutana naye hata kumsalimia yenyewe unaogopa. Umeshanielewa? Kwa hiyo yani unatafuta mtoto ambaye ametulia, hata ukitoka zako jioni jobu nini umechoka sana, umekosa, unapata hata mtu akukwambia baba kuna kesho.
Amenipa.
Si unajua? Ndio maana mimi sichoki na ice cream zangu. Maana hata kama sijapata hela lakini nitaambiwa bana kuna Mungu. Si ndio?
Yeah.
Leo acha tulale njaa lakini kesho tutakula hata dagaa. Au ni vipi?
Sawa.
Kikubwa ni kwamba nataka unisaidie kuwashawishi na wenzako bana, nimeachia ngoma yangu na mwanangu Ludoya. Ngoma inaitwa Milioni. Ipo kwenye platform zote, unaweza ukaicheki, ukaipata, uka like, uka subscribe, ukanisaidia kushare. Utakuwa umetisha sana. Waase watu wengi wanifollow Laseko Chuga, wasiache kumfollow Jeni Kishai, follow Kishai TV. Yeah, mtakuwa mmetisha sana ili kesho na kesho kutwa tuendelee kuonekana. Mimi ni haya tu, nisiwe na mengi. Asante sana brother, umenisaidia kumpendezesha la mama hapa.
Mchapa huyu.
Mimi sina kuambia yenyewe baba yenyewe. Oa.
Sawa, mimi nashukuru rafiki yangu. Ila kwa kweli unaponiambia tafuta la mama lizuri kama Jeni, mimi mwenzangu nimeshaoa, nina wanawake watatu.
Umeona una wanawake watatu, wake watatu.
Tafuta mwingine. Shikamoo brother. Ni kweli tu nakwambia mimi mambo ya kutafuta mwanamke huku au sehemu nyingine nimeshaoa.
Na unaambiwa pole ukikosa kuna kesho unaambiwa eh?
Kabisa. Ni kwamba tu mimi nakushukuru kwa kupambana kwangu, ila kwa kuangalia wanawake sawa, naangalia kwa sababu macho ni macho tu. Lakini kutamani kumoa hapana. Nimeshaoa.
Hongera sana na wasalimie, waambie Jeni Kishai anawasalimia sana na natamani pia siku moja nikutane nao.
Nitashukuru sana mama yangu.
Waambie wamebarikiwa kuwa na mume bora sana.
Kabisa. Nashukuru.
Na mimi natamani siku moja nije nikuungishe, lakini hii sasa isiwe ya kunipatia bure. Kama hii mimi napenda hii.
Kubwa kama hii.
Kubwa.
Haina shida mama. Siku tu nitampigia jamaa.
Utaangalia kwenye rangi changanya changanya kidogo ili hata nikiingia kwa wenzetu kule wapi wapi. Mimi si unajua naingia kwenye mamipira huko. Nikiingia Simba iwe fresh, nikiingia Yanga iwe fresh, nikiingia Singida safi, Pamba Jiji huko.
Simba iwe kubwa sana.
Kwa nini Simba iwe kubwa?
Ndio.
Lakini Simba sijaiona hapa.
Hapa ni kwamba tu nimepelekewa na mimi na mke wangu mkubwa. Siwezi mwambia sitaki.
Bwana sawa, mimi nikushukuru sana.
Haina shida, nakushukuru na mimi.